Naam, karibu mtazamaji wa Spotika Online TV na habari ambazo zimekuwa moto moto wakati huu ni kuhusiana na sakata la usajili wa striker wa kimataifa wa DR Congo ambaye pia ana uraia wa Afrika ya Kati, Cesar Lobi Manzoki, ambapo muda huu nitakwenda kukuchezea sauti ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ambaye amezungumza kuhusiana na sakata hilo ama tukio hilo, huku akiweka wazi kwamba ni kweli amezisikia taarifa za Yanga kuanza mchakato wa kumnasa Cesar Lobi Manzoki, huku akiweka wazi huenda yakatokea yaliyotokea kwa Aziz Ki Stefan ya kupigwa bao. Sasa kabla ya kukuchezea sauti hiyo ama kukuwekea sauti yake Ahmed Ally, nikukumbushe tu ya kwamba Cesar Lobi Manzoki amekuwa miongoni mwa majina maarufu kweli kweli katika ngwe ama katika football ya Tanzania katika siku za hivi karibuni. Hii ni kutokana na taarifa mbalimbali za usajili wake, ambapo alielezewa hapo awali kuwa katika mazungumzo na klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wakimhitaji katika dirisha hili la usajili la 21, 22, 23 kabla ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali kuhusiana na namna gani ya kukamilisha dili hilo, kwa maana ya namna gani ya mazungumzo yamekwenda kati yao na viongozi wa klabu ya soka ya Vipers FC ya kule nchini Uganda ambao wanamiliki mchezaji huyu. Sasa taarifa ambazo zimekuwa moto kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram na mitandao mingine Twitter huko, ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, kuhitaji saini ya Cesar. Wapo nchini Uganda kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kupata saini ya mshambuliaji huyo wa kimataifa wa DR Congo ambaye pia amewahi kucheza ndani ya kikosi ama amewahi kupita katika vikosi vya klabu za AS Vita na klabu nyinginezo ikiwemo Minyi Ama. Sasa taarifa ambazo zilitoka jana usiku kutoka kwa mwandishi maarufu wa habari za michezo kutoka nchini Ghana aitwaye Miki Junior zilieleza kuwa tayari viongozi ama baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga walikuwa wamefika nchini Uganda kwa ajili ya kuhakikisha wanakamilisha dili la Cesar Lobi Manzoki, huku akiweka wazi bado Simba wako katika mchakato wa kupambania saini yake. Mchezaji huyo alikuwa amebakisha muda wa takribani miezi miwili kwa mkataba wake kumalizika ndani ya kikosi cha Vipers FC, ambapo baada ya hizo ni taarifa kutoka kwa watu wake wa karibu, huku pia taarifa nyingine kutoka Vipers ikisema kwamba mchezaji huyo ana mkataba wa miaka miwili. Sasa vita ya usajili wa Manzoki imekuwa kubwa na ya moto kweli kweli katika kipindi hiki cha kuelekea mwishoni kabisa mwa dirisha la usajili, huku maswali yakiwa ni wapi Cesar Lobi Manzoki anakwenda kucheza kwa msimu ujao wa 22 ama msimu huu wa 22 23 ambao tayari umekwisha kuanza. Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa mastriker ambao wamekuwa na wakati mzuri sana ndani ya kikosi cha Vipers kilichokuwa kikishiriki ligi kuu ya soka ama kinachoshiriki ligi kuu ya soka nchini Uganda, ambapo kwa msimu uliopita wa 21 22 alifanikiwa kuibuka top scorer ama mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda baada ya kuweka kambani mabao 18 akitoa pia assist 9. Na alikuwa ni most decorated player kwa maana ya mchezaji bora wa ligi hiyo akipata tuzo zaidi ya tuzo 4 ikiwamo ile ya mfungaji bora, mchezaji bora, lakini pia mchezaji bora mara 8 wa mechi, huku pia akiwa ametajwa kuwa mchezaji bora mara moja wa mwezi wa kule wa ligi kuu ya soka nchini Uganda. Sasa taarifa zimekuwa ni nyingi na vita ya usajili inaendelea kupamba moto. Yanga ikumbukwe hivi karibuni walifanya tukio kubwa la kuishinda Simba kwa maana katika usajili wa dili la Aziz Ki Stefan kutokea katika kikosi kile cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Sasa hofu imekuwa kubwa ama hofu imetanda kuwa kubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Simba ambao wanaona huenda lolote linaweza likatokea. Sasa wakati Ahmed Ally akiwa amezungumza leo asubuhi, na nitakuchezea hapa taarifa ama sauti yake akiwa anazungumzia sakata la Cesar Manzoki. Pia baadhi ya viongozi wengine wa klabu ya soka ya Simba wametoa tamko kuhusiana na sakata hilo la Cesar Lobi Manzoki, akiwamo CEO kwa maana ya ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye anafahamika kama Barbara Gonzalez, ambaye yeye kupitia mtandao wake wa Twitter aliweka picha ikiwa na simba wawili, simba mkubwa na simba mdogo, kisha akasema ama akaandika, waliosoma Cuba bila shaka watakuwa wanajua nini kinaendelea. Lakini pia usiku wa jana ambapo taarifa zilizidi kuwa moto, mafia wa Simba huyu ama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakihusika kwa kiasi kikubwa na usajili ndani ya klabu ya soka ya Simba ambaye anafahamika kama Crescentius Magori, naye alitoa tamko ambapo aliweka picha ya Cesar Lobi Manzoki katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kisha akaandika maneno yafuatayo. Aliandika eti Manzoki nini? Akiuliza hivyo kisha akamalizia wacha hiyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, unaweza ukasema hivyo, muda ni mchache. Cesar Lobi Manzoki ni Yanga au ni Simba? Ndilo swali ambalo watu wengi wanaendelea kujiuliza. Wewe mtazamaji wa Spotika Online TV una nafasi pia ya kutujuza kuhusiana na hili. Wewe unadhani wapi ni eneo sahihi zaidi kwa Cesar Lobi Manzoki kukipiga ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara? Je, ni katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga au katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Endelea kulike na kusubscribe kwenye channel yetu, share content zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ama notification ambapo ipo hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka. Yanga inatajwa kuachana ama kuwa kwenye mpango wa kuachana na Lazarus Kambole ili kutengeneza room ya kumpata Cesar Lobi Manzoki. Tuendelee kusubiri na taarifa nyingi kuhusiana na hili sakata la Cesar Lobi Manzoki zitaendelea kukujia hapa hapa Spotika Online TV. Usiondoke, endelea kutufuatilia kupitia channel yetu hii ambayo ina taarifa moto moto.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kutupasha, je, hili wao wamelipokeaje, inakuwaje na imekaa vipi? Wamekata tamaa bado wako katika mbio za kumhitaji mchezaji huyu, lakini huku akianza kubainisha juu ya ushindi ambao wameupata.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza ligi vizuri, tumepata ushindi mzuri, matokeo mazuri, goli tatu safi kabisa. Lakini kumekuwa na maoni kadha wa kadha wa wadau wetu, mashabiki wetu wakibainisha maeneo mawili yafanyiwe maboresho zaidi. Unajua siku hizi wataalamu wa mpira wamekuwa wengi na mashabiki wetu wamekuwa na uelewa kidogo wa mpira, kwa hiyo wakiangalia timu wanaona wapi kuna mapungufu, na wengi wamekuwa wakizungumzia eneo hilo la kiungo mkabaji, lakini vile vile wakihitaji kupata mshambuliaji mwingine. Lakini mimi niwaambie tu kauli kutoka Simba ya kwamba sisi kwa upande wetu tulishamaliza masuala mazima ya usajili, lakini dirisha la usajili liko wazi na kocha ameshakaa na timu, ameshacheza mechi kadhaa na timu, yapo mambo ambayo ameyaona. Kama na yeye kocha atakuwa ameona kuna mahala panahitaji kufanyiwa marekebisho, basi atatupa mapendekezo yake, na sisi uongozi bila hiana tutatimiza mapendekezo yake. Kwa hiyo niwaambie wana Simba tu ya kwamba nasubiri kusikia kutoka kwa kocha Zoran Maki. Kama atabainisha kwamba anahitaji kufanya maboresho zaidi kwenye kikosi chake, basi hakuna jinsi, tutafanya hivyo kwa maslahi mapana ya Simba, kwa maslahi mapana ya kufanya vizuri msimu huu.
Na wachezaji ambao mlikuwa mnahusishwa nao, pengine mpaka hivi sasa mambo yanakwenda vipi? Ama ndio mmewapotezea kabisa, ama ndio basi tena?
Ya, ndio maana nasema sisi kwa upande wetu tumeshafunga masuala mazima ya usajili, lakini dirisha ya usajili bado liko wazi. Kwa hiyo mwalimu akisema nahitaji kiungo, nahitaji kipa, nahitaji beki, nahitaji mshambuliaji, basi yatulazimu kurejea katika makaratasi yetu na kuangalia nani anapatikana na tumchukue kwa ajili ya kuja kumsaidia.
Umezisikia taarifa za Manzoki ama umeziona ama Una lolote la kusema?
Ya, nimeziona, tusubiri tuone muda utasemaje. Kwa sasa siwezi kuzungumza lolote kwa sababu zimesalia kuwa ni tetesi. Tusubiri kuona mambo yatakuwaje.
Lakini Simba hili mnalichukuliaje hili? Manake Yanga wameingilia kati hili dili,
Ndo kawaida ya usajili ulivyo, unaweza ukawa na plan, mwingine akaingilia kati akaondoka na chombo, mwingine akaja akaingilia kati akavuruga mipango. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida kwenye masuala mazima ya usajili wa mpira wa miguu.
manake wengi wanabainisha isije tena mkapigwa bao, manake Yanga ni wazee wa kupiga bao,
Ndio maana nasema tusubiri tuone kama itakuwa ni bao, kama itakuwa ni kofi, muda utaongea mko mkai.
na mko tayari kupigwa bao. Mlete mzungu.